E bwana, Mbosso pamoja na Marioo, mmoja katika wasanii ambao sometime wanaonekana kama wana uhasama fulani hivi. Sasa hizi namba mbili bwana zimeonekana kushikilia gemu ya mziki wa Tanzania kinomanoma. Inafika stage hata Diamond Platnumz, wakina Alikiba, wakina Harmonize pia wanakaa pembeni, na hii hapa imeonyeshwa tu baada ya Mbosso Khan pamoja na Marioo kuonesha vigongo ambavyo vimekuja kuzitoa ngoma za kina Diamond Platnumz, ngoma za kina Harmonize, ngoma za kina Rayvanny pembeni, then wakaweka vigongo vyao pale ambavyo mpaka sasa vinafanya vizuri sana. Sasa kwa wiki hii hapa kupitia channel za YouTube za baadhi ya wasanii kuna ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri sana, zimeingia kwenye charts za ngoma 10 ambazo zimeonesha kupendwa na watu wengi sana, lakini pia zimeonesha kusikilizwa na watu wengi. Hauwezi amini kwenye hii chart ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuja kukushangaza. Just imagine msanii Marioo anakuja kutokea kwenye charts za ngoma 10, anakuja kutokea mara tatu, lakini pia ametokea Mbosso Khan ambapo ametokea kwa mara mbili, yani kwenye charts ya ngoma 10 ambazo kwa wiki hii zimeweza kufanya vizuri zaidi katika upande wa YouTube. Lakini pia kwa Diamond Platnumz pamoja na Barnaba wameweza kuwakilisha ngoma moja ambayo inaonekana kufanya poa, ngoma ambayo hatujui imekaa namba ngapi. Sasa mimi nataka nikuoneshe the way ambavyo hii chart imekuwa ni chart ya kustajabisha sana. Yaani moja katika ngoma ambazo zimekuja kuhusika kwenye top 10 ya ngoma zilizosikilizwa zaidi zitaweza kukushangaza. Namba 10 ni ngoma ya kwake Dogo Pateni, wanamuita Lastiboni wa Taifa. Huyu dogo ameonyesha maajabu makubwa sana, na hii hapa ni baada ya kuweka banga lake, moja katika ngoma ambayo kwa sasa inasikilizwa kwa spidi sana. Watu wengi wameonyesha kuikubali sana hii ngoma ambayo inajulikana kama Ungewezaje, moja katika track ambazo ni nzuri sana. Lakini pia dogo ameonyesha muujiza wa kwamba ameweza kuingia kwenye top 10 ya ngoma ambazo zinasikilizwa zaidi. Moja katika vitu ambavyo vimekuwa ni vigeni sana kwa baadhi ya watu kuona kwamba msanii wa Singeli anakuja kuingia kwenye charts za ngoma za Bongo Flava. Tushazoea kwamba ngoma za Bongo Flava ndo ngoma ambazo zinafanya vizuri sana. Sasa Ungewezaje ni moja katika ngoma za kwake ya Dogo Pateni ambazo kwa sasa imeonekana ikiwa na spidi kubwa sana mpaka kuingia katika charts za ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri zaidi, na hii hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa kwa msanii Dogo Pateni. Lakini kuna ngoma ya mapiano ambayo imeweza kuhusika hapa kati kuonesha kabisa kwamba na ngoma za mapiano pia zinahusika, yani ni bado bongo wanatamani fulani hivi kuzisikiliza ngoma za mapiano. Sauti ni kama inahusika, inaendelea kuhusika kwenye ngoma ambazo zinasikilizwa zaidi. Imehusika katika namba 9 ngoma ya kwake Gun Flavor, Master KG pamoja na Emo, ambapo ngoma inajulikana kama Kishuteni. Moja katika kazi ambazo zina vibe, moja katika kazi ambazo zinatengenezewa challenge nyingi sana pale TikTok pamoja na Instagram. Ni ngoma ambazo zinakubalika sana, imekuja kushikilia namba 9 kwenye ngoma ambazo zimeweza kusikilizwa zaidi katika hii wiki hapa ambayo imeweza kupita. Lakini pia ngoma ya 8 ni ya kwake Mbosso Khan, Mshedede. Tunashuhudia ngoma ya kwanza kabisa kwa Mbosso Khan kuingia hapa ambapo imeweza kushikilia namba 8. Kumbuke kwamba nilikupanga ya kwamba Mbosso ameweza kuhusika kwenye hizi charts kwa mara mbili. Sasa kuna ngoma nyingine ambayo amekuja kuhusika, sijui ni namba ngapi, lakini stay hapo hapo ulipo, nitakuja kukupanga ni ngoma gani ambayo imeweza kushikilia kwenye hizi charts za ngoma 10 ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi. Ngoma inajulikana kama Aviola, ni moja katika kazi ambazo zimeondoka kwa spidi sana hapa kipindi cha nyuma. Ngoma ambazo zimekuja na baadhi ya watu ambao ni wapya katika game. Tumemshuhudia Bonge la Dada akiwa ameondoka na ngoma kama hii hapa, ambapo kupitia hii ngoma ya Aviola tumemwona Bonge la Dada akiwa na shine na kuonesha mafanikio mazuri kabisa. Amepiga show nyingi sana hapa katikati na kuendesha fulani hivi maisha yake kupitia hii ngoma ya kwake Mbosso ambayo inajulikana kama Viola, ambayo inapatikana katika album ya Room Number 3. Lakini pia kuna ngoma ya Katamu ambayo amehusika Diamond Platnumz pamoja na Bien kutoka pale Kenya. Hii ngoma bana imeweza kushikilia namba 7. Moja katika kazi ambazo katika kipindi cha hapa katikati ilikuwa ni kama ngoma ya taifa. Yaani unamkuta kila mtu anasikiliza hiyo ngoma. Ni moja katika ngoma ambazo zinakubalika sana na zinasikilizwa na watu wengi sana. Lakini namba 6 amehusika msanii Marioo Toto Badi. Ngoma inajulikana kama Tete. Hii sasa ni moja katika kazi ambazo zimeweza kusumbua vichwa vya watu sana hapa kipindi cha katikati, baada ya kuonesha kwamba ni moja katika ngoma ambazo zimechangamka vizuri, lakini hata pale TikTok pamoja na Instagram ni ngoma ambazo zimeweza kutembea na kijiji kikubwa sana. Sasa hii ngoma Imeweza kushikilia namba 6 katika ngoma ambazo zimeweza kufanya poa sana katika hii wiki, wiki ambayo imeweza kutawaliwa na Marioo pamoja na Mbosso Khan Mshidede. Sasa mpaka hapa tumeshaona ngoma ya kwanza kabisa ya Marioo ambayo inajulikana kama Tete, lakini pia kuna ngoma nyingine ya Mbosso ambapo inajulikana kama Viola. Sasa wasanii wote wawili ambao wameweza kushikilia hii chart, tumeona kila msanii akiwa na ngoma moja. Let's go tukaone ni ngoma gani ambayo imekwenda kuhusika tena. Track namba 5 ambayo inajulikana kama Haha ya kwake Marioo. Moja katika banga zito kabisa, moja katika ngoma ambayo imeweza kusumbua sana, moja katika kazi ambazo zimeweza kuwekwa pale YouTube then ikakaa kwa muda mfupi sana ikawa na namba ya kushangaza. Ni ngoma ambayo ina sifa ya kuwa na mastaa wengi sana pale kati. Katika video ya hii ngoma ya Haha ya kwake Marioo walihusika wasanii zaidi ya 20. Mastaa wengi sana walihusika pale kati, akiwepo Diamond Platnumz ambapo alihusika kwenye vipengele vya magazeti wakina Alikiba na Harmonize, lakini pia alikuwepo akina S2 Kids, Zombie na mastaa wengine kibao ambao walihusika pale kati. Hii ngoma imeweza kushikilia namba 5 miongoni mwa ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi katika hii wiki. Ngoma ya pili ya kwake Marioo baada tu ya kuiona ngoma ya Tete. Sasa hii hapa ni ngoma ya pili. Let's go. Namba 4 ni ya kwake Jina kwa Warawara pamoja na mwanadada Zuchu kutoka pale WCB, ambapo ngoma inajulikana kama Hapo. Moja katika kazi ambazo kwa sasa ukiingia club, ukiingia sehemu gani, kila sehemu ni ngoma ambayo utaisikiliza. Moja katika kazi ambazo zinapendwa sana na watu wengi, imeweza kushikilia namba 4 pale kwenye top 10 ya ngoma kali zaidi ambazo zimeweza kusikilizwa ndani ya hii wiki. Hii ngoma bana ni ngoma ya taifa kwa sasa. Lakini pia kuna ngoma ya Salama ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Barnaba. Moja katika kazi nzuri kabisa ambazo ameweza kuhusika pale Diamond Platnumz, tumemwona kabisa miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania, lakini pia East Africa pamoja na Afrika nzima kwa ujumla. Sasa amekuja kuhusika mara mbili tu katika hii charts. Just imagine ni kiasi gani ambavyo Gen Z, yani vijana wadogo wamekuja kupindua ama wamekuja kuleta mapinduzi makubwa sana katika industry ya muziki kwa sasa, kwa sababu Diamond Platnumz amekuja kuhusika mara mbili tu katika ngoma ya Salama ambayo ameweza kuhusika pale na Barnaba Classic, lakini pia katika ngoma ya Katama ambapo aliweza kumshirikisha msanii BN kutoka pale Kenya. Lakini pia namba 2 ni ya kwake Marioo ambaye anajulikana kama Mvua. Moja katika kazi ambazo kwa sasa hivi ni ngoma ambazo zinapendwa sana na watu wengi. Hii ngoma bana inapendwa kwa the way ambavyo imepoa sana. Ni ngoma ambayo kwa wale watu ambao ni wapenda nao wanaweza kupoa sehemu fulani then wakaisikiliza wakaenjoy vizuri kabisa. Sasa hii hapa ni ngoma ya tatu kuiona kwake Marioo kuhusika katika chat ambayo ni the same ambayo imeweza kufanya vizuri sana kwenye hii wiki. Sasa tumemwona Marioo ameweza kutokea mara tatu mfululizo kwenye charts miongoni mwa ngoma 10 ambazo zimeweza kufanya vizuri. Marioo ameweza kuweka mawe matatu. Hii ni moja katika vitu vizito kabisa, ni moja katika vitu ambavyo ni vya kushangaza zaidi, kwa sababu hii ni tabia ambayo watu wengi tulishaizoea kwa wanamuziki wakubwa kabisa kama akina Diamond Platnumz, wakina Alikiba, wakina Harmonize na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Sasa tumemwona Marioo amekuja na moto moja mkali sana. Lakini pia namba 1 ni ya kwake Mbosso Khan Mshidede ambayo inapatikana kwenye EP ya Room Number 3. Ngoma inajulikana kama Power. Moja katika kazi ambazo zimekuja kutoka katika kipindi ambacho kulikuwa na uzinduzi fulani hivi wa EP ya kwake Mbosso, ambapo kulikuwa na matukio mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea kipindi kile. Hii EP imeweza kutokea katika kipindi ambacho watu wengi ama wasanii wengi wakubwa walikuwa wanaachia ngoma zao ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. Sasa unaweza kuimagine kwamba bahari iliweza kuchafuka, ilikuwa na mawimbi mazito sana, yani ushindani wa ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri ulikuwa ni mkubwa, lakini hii ngoma ya Power ilikuja kupenya. Moja katika kazi ambazo kwenye EP ya Room Number 3 ni moja katika kazi ambazo zimeongoza kwa kutembea mbali zaidi, na moja katika vitu ambavyo vimeweza kupelekea hii ngoma kwenda mbali zaidi ni tukio la kwake Mbosso Khan pamoja na mwanadada Queen Darleen pale wakati anazindua hii EP. Kulikuwa na ka moment fulani hivi ambapo Mbosso Khan alikuwa anaonekana akilia huku amemkumbatia mwanadada Queen Darleen. Moja katika matukio ambayo ameweza kuwavutia watu wengi sana, lakini pia yamekaa emotional sana. Tukio la kwanza kabisa watu wanamshuhudia Mbosso Khan analia, lakini sio mara ya kwanza walishawahi kumshuhudia Queen Darleen akiwa anadondosha chozi wakati ambapo Mbosso Mbosso Khan alikuwa amemaliza matibabu yake ya moyo. Sasa at that time Queen Darleen aliweza kudondosha chozi, na hapa kwenye uzinduzi wa room number 3 aliweza kudondosha chozi Mbosso Khan Mshidede. Sasa tunaona mapenzi ambayo yapo kati ya Mbosso Khan pamoja na Queen Darleen, moja katika vitu ambavyo vimeweza kuwavutia watu wengi sana mpaka hii ngoma ikaweza kusikilizwa kwa spidi kubwa sana. Sasa hizi hapa ni moja katika ngoma 10 ambazo zimeweza kufanya vizuri katika wiki hii kupitia channel za YouTube. Moja katika vitu ambavyo vinawafanya watu wengi sana kurealize ya kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamehusika zaidi ya mara moja kwenye hii chart kuonekana wanafanya vizuri sana. Ngoma za mapiano zimeonekana pia kuwa ni kipaumbele kwa sababu zimeweza kutokea pia kuonekana kwamba South pia ni moja katika sehemu ambazo zimeweza kuchukua kipande fulani hivi hapa Tanzania, ngoma zao zinasikilizwa sana. Lakini kwa msanii Marioo ameweza kushikilia mara tatu katika kipengele cha ngoma tatu fulani hivi ambazo ilihusika Mvua, ilihusika Haha pamoja na Tete. Lakini pia alihusika Mbosso Khan akiwa na ngoma namba 1, ngoma ambayo inaongoza kwa kutembea mbali zaidi ambayo inajulikana kama Power pamoja na Aviola. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi huu moto ambao hawa vijana wanao Mbosso Khan pamoja na Marioo, unahisi huu moto unaweza ukaleta mapinduzi gani kwenye industry ya muziki kwa sasa? Kwa sababu tumeona mabrothers ambao ni wakina Diamond Platnumz wameweza kutokea mara chache sana tena kwenye ngoma za kushirikishwa. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.